Likaisha. Sema pango la kwanza likaisha.
Pango la kwanza likaisha.
Mwanaume chakula kimeisha tumboni. Mwanaume chakula kimeisha tumboni. Anayaona maono yale kwenye buibui. Buibui akatengeneza pango la kwanza likaisha. Akaenda pango lingine. Alipofika kwenye pango lingine akatengeneza kama dakika, ananiambia kama ilichukua masaa 3. Wajamaa wamepiga kale kasigara kakubwa, sema kasigara kakubwa.
Kubwa.
Wamelewa, wamepigwa butwa. Kumbe hawajapigwa butwa, wamekamatwa na sumaku ya Bwana Yesu. Sema wamekamatwa na sumaku ya Bwana Yesu. Sema mahali hapo ulipo, wamekamatwa na sumaku ya Bwana Yesu.
Tuna sumaku ya Bwana Yesu. Amekamatwa na sumaku ya Bwana Yesu.
Wajamaa yakaendelea kunguruma, wakalala. Wajamaa wakaendelea kupiga usingizi.
Ndio.
Jamaa anasema masaa 3 yakapita. Hilo sio pango alilomo yeye, yeye ni la mwisho. Masaa 3 yalipopita, likaingia lisaa la nne. Kamududu tena, sema kamududu.
Mududu tena.
Kakaingia kwenye pango la jamaa. Jamaa muda nikwambia, alishakojoa mkojo ukaisha, alishapatwa jasho, jasho likaisha, alishajisaidia, yani kinyesi kikaisha. Yupo jamaa mkavu kama mtu uliokauka miaka 2 iliyopita. Yupo jamaa mkavu kama maisha yalivyokauka kwa ile familia. Yupo mkavu kama maisha yalivyokauka kwa yule baba. Yupo mkavu kama maisha yalivyokuwa makavu kwa yule mama. Jamaa anatafakari, anasema basi nimeisha. Anamkumbuka Jessica wake, anamkumbuka na mke wake Pemima, anamkumbuka mama yake, lakini hana uwezo, maana majamaa yamelala mahali pale, maana majamaa yameshikwa na sumaku ya Yesu, ila yeye afahamu kama yameshikwa.
Amen.
Anasema palikachukua kama lisema saa 4. Anasema anafikiria, lakini ilichukua muda mzima, yani kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mdudu